Iweje? Lazima tuwe rohoni. Sasa kuwa rohoni ni lazima ujazwe roho, urudishiwe umungu. Unajua, baada ya kukosea, Mungu alichokifanya ni kurudi kwa mara nyingine kupitia Yesu Kristo, nafsi ya pili. Unampokea, lakini haitoshelezi. Ukimpokea yeye anakaa ndani. Sasa ili utimilike utatu, ni lazima Roho Mtakatifu aingie. Ndio maana huwa tunasisitiza, haitoshelezi umeokoka, umempa Yesu maisha yako na Bwana Yesu yuko ndani yako na Mungu Baba yupo, lazima nafsi ya tatu itimilize. Na kwa nini tunasema hivi? Tunamhitaji Roho ili kuturudisha tufanane na yeye. Yaani Roho Mtakatifu ndio anayetufanya tufanane na Mungu. Na tuliangalia kule nyuma tunafanana na Mungu kwa namna gani? Mungu ni nini jamani? Mnakumbuka eh? Hatufanani kwa maumbile ya nje. Mungu ni roho. Na jambo la pili, tunafanana na Mungu kwa nini? Ni mtakatifu. Sisi ni watakatifu. Na ndio maana ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Sasa baada ya kuokoka, ili uishi maisha matakatifu, haitoshelezi umeokoka na Yesu yuko ndani na Mungu Baba. Lazima Roho Mtakatifu aingie ili uendelee kuishi maisha matakatifu. Na kwa nini unajikuta unatenda dhambi wakati mwingine upendi? Ni kwa sababu ile roho ya tatu, nafsi ya tatu haijajaa. Ndio maana unajikuta unavutwa na dhambi, sio kwamba unapenda, ni kwa sababu nafsi ya tatu haijajaa. Kwa hiyo maroho mengine yanakuvuta kumkosea Mungu. Nikasema hivi, wengine wanasemaga mimi sina pepo, sina pepo, lakini kuna pepo za aina mbili. Nisikilize kidogo. Sasa tunaposema pepo ni mashetani jamani. Sasa mengine sio lazima yapige kelele, mengine ni maoga yanalipuka, lakini kuna mengine ni mastaarabu yanakaa humu ndani. Umevaa suti nzuri kama hii na unapendeza nje, lakini liko lipepo linakusukuma fanya hivi, fanya mabaya. Mnanielewa eh? Sasa hilo pepo huwezi kulishinda kwa akili. Liroho lile linakaa kimya ndani, na haya mapepo yamewagandia watu. Kuna wengine wana maroho ya mizimu kabisa, wanatembea nayo, wameokoka, lakini maroho ya mizimu na ndio maana unakuta mtu habadiliki tabia, kwa sababu liko liroho la mizimu limemkamata. Sasa ile ni roho, kwa sababu hajajaa roho, kwa hiyo ule roho ya mzimu ule alikotokea huko linamng'ang'ania. Sasa utaniuliza, inakuwaje umejazwa roho? Kipimo cha kujaa roho sio kunena kwa lugha peke yake. Lazima tuangalie Wagalatia 5 mstari wa 21 hadi 22, tunda la Roho. Kipimo cha kujipima wewe kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, lazima Wagalatia 5:22, tunda la Roho. Roho ataleta upendo, kumpenda Mungu kuliko chochote. Na ndio maana unaweza ukajipima hapo kwamba je, nampenda Mungu? Nampenda Mungu sana? Napenda mambo ya Mungu? Ukijikuta viwango vyako ni vidogo, ujue iko roho imekaa humo ndani, imejificha ya kupenda dunia. Sasa haya mapepo mara nyingi huwa hayalipuki, hata ukikemea, hata uombe ufunge, hayalipuki, ila yanajidhihirisha ndani ya mtu kwa mwenendo na maisha ya kila siku, tabia zake. Ndio maana shangaa, huyu ameokoka, ana miaka 20, lakini mbona anatafuta mabinti, anatongoza mabinti? Au huyu anafanya uzinzi, yuko kanisani anafanya uzinzi, anafanya uasherati. Sio kwamba anapenda, liko liroho liko ndani linamsukuma, anajitahidi kujitoa huko, anashindwa. Sasa hizi roho hatuzishindi kwa akili, wapendwa. Hizi roho za dunia hizi roho za dunia za shetani hatuzishindi. Shetani yupo, mapepo yapo, hatuzishindi kwa akili ya darasani. Lazima uingie kwenye chuo cha kiroho ambacho hiki asubuhi ya leo na kumegea kipande tu kwamba Roho Mtakatifu ndio mwenye nguvu ya kudhibiti hizo roho zingine. Haleluya, haleluya. Mbona inapenya kama msumeno hivi? Inapita nini? Tikisa jirani yako, mwenzangu upo hapa?
Dhambi ni nguvu ya uovu. Paulo anaisema kwenye Warumi 7 mstari wa 15, 14 hadi 24 pale. Paulo anaizungumza nguvu ya dhambi. Sasa hii nguvu ya dhambi inaongozwa na roho ya shetani. Hiyo nguvu hiyo Paulo anaizungumza. Anasema lile nipendalo kulitenda silitendi, bali lile nilichukialo ndio ninalolitenda. Lakini anasema si mimi nafsi yangu, si yeye roho yake. Anaposema nafsi, unakumbuka Yesu aliposema katika Mathayo 16:26, 16:26 anasema maana mtu atafaidiwa nini aupate ulimwengu wote alafu apoteze nafsi yake? Sasa Yesu hapa amezungumza roho kama nafsi, akizungumzia mtu kamili. Jamani, mnanielewa? Tunaposema nafsi ni hiyo hiyo roho yako, lakini Yesu amefafanua zaidi nafsi akimaanisha kwamba ni mtu kamili. Tunaposema nafsi ni mtu mwenye ufahamu, mwenye akili, mwenye utashi, mwenye maamuzi, ni mtu wa ndani wa kiroho. Yaani wewe uko pande mbili. Na kuthibitisha haya nilisoma yale maandiko, nirudie leo kwa faida yako. Nirudie leo kwa faida yako ili tuelewane vizuri. Sawa jamani? Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40, kwanza soma peke yake, nisome kwa sauti. Huo mstari wa 40 tu peke yake, alafu tutaruka. Narudia ili somo langu liende vizuri.
Tasoma Biblia inasema, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Basi na Paulo anaelezea kuna miili ya mbinguni, nilitoa mifano hapa juzi Jumapili iliyopita, na miili ya duniani. Ina maana sisi asili yetu ni mbinguni, sisi ni nafsi, tulikuja duniani tutawale dunia. Jamani, mnanielewa? Ina maana wewe ukifa sasa hivi, njoo tena Michael leo, kuna miili ya mbinguni. Rudia tena hapo. Asoma tena ili nitoe mfano wangu niendelee vizuri pale nilipoishia.
Sema, tena kuna miili ya mbinguni.
Ina maana wewe hapa kwisha. Wewe ulikuwepo mbinguni hivi na mwili wako kamili. Anaposema pumzi ya uhai, ukisoma Mwanzo 2:7 anasema Mungu akampulizia mwanadamu puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Sio kama pumzi, ni mtu huyu kamili. Huu mwili huu akaupeleka akauingiza humu ndani. Kwa hiyo ina maana kuna mwili huu wa mbinguni. Sisi asili yetu ni wapi jamani? Mbinguni. Alafu endelea hapo, kuna mwili wa duniani
Na miili ya duniani.
Huu hapa ni udongo. Sasa kwa sababu Mungu alikusudia tutawale dunia, ametuumba kwa mfano wako. Kumbuka somo lako, tunafanana na Mungu kwa sababu sisi ni roho, ni nafsi kamili. Jamani, mnanielewa? Halafu nafsi haifi, roho haifi. Sasa alipokusudia kutupeleka duniani, akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale dunia. Mwanzo 1:26. Alipokusudia akasema, tumpeleke duniani, sehemu yetu ya roho yetu tumpeleke duniani, wakatawale samaki na kila kitu cha duniani. Sasa sio kama pumzi, ni mtu. Ina maana alichukuliwa Adamu, alichukuliwa, akaingizwa humu ndani. Sasa baada ya kukosea, mambo matatu yalitokea. Nisikilize vizuri. Adamu yule aliyetoka mbinguni yule, ile nafsi, ile roho ilikufa pale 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 automatic. Yaani macho yalizibwa, masikio, kila kitu, yaani pale pale ikawa connection na Mungu haipo. Kwa hiyo ile hali ya kufanana na Mungu ikawa imetoweka pale pale. Ule utakatifu ukawa umeharibika pale pale. Kikatokea jambo la pili, magonjwa yakaingia, kifo cha kimwili. Ina maana utu wa ndani wa Adamu lazima utengane na huu wa udongo, lakini ilikuwa sio mpango wa Mungu tufe, na ndio maana wewe lazima ufe. Kwa hiyo kinachotokea wakati wa kufa, nilitoa mfano, yaani kitakachotoka atang'oka huyu George.
Jamani, mnanielewa? Mimi niliyaona miaka 35 iliyopita. Yaani nilikufa. Sizungumzi kwa nadharia au kwa ushuhuda, mimi mwenyewe nakuambia kitu kilichonikuta miaka 35 iliyopita. Kwa hiyo sizungumzi tu kulingana na Biblia, lakini niliona mimi mwenyewe. Na utakapokufa, hata leo ukifa leo, hata kesho utayaona. Sasa ufe vizuri, mwambie jirani yako ufe vizuri. Sasa nikizungumza kufa vizuri watu wanaogopa. Yaani kufa utakufa tu. Kufa lazima ufe tu. Yaani wote sisi hapa lazima tufe. Sasa inategemea unaenda wapi. Na ujue mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi ni Metusela. Wasomaji wa Biblia ukisoma kitabu cha Mwanzo kinaeleza wanadamu. Adam mwenyewe aliishi miaka 930, Mwanzo 5:5. Lakini mwanadamu pekee ni Metusela kwenye Biblia, fanya research, utafiti, aliishi miaka 969. Kitabu cha Mwanzo kinazungumza. Sasa miaka ikapungua, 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 ikapungua. Hata Ibrahimu tunamsema baba imani miaka 175. Sasa Musa anapoandika Zaburi 90 anafanya tathmini ya maisha ya mtu. Ndio maana akaandika miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70. Kama tuna nguvu 80. Unaona? Na Ayubu 14 anasemaje? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, tena zimejaa nini? Taabu. Ina maana baada ya anguko miaka imeporomoka. Kwa hiyo wewe unapokaa hapa, hapa sio pako. Na hili nakutabiria, mwambie jirani yako, mchungaji anakutabiria hapa sio pako, unaondoka, siku sio nyingi. Hata kama upendi utakufa tu. Naona watu wanaogopa ogopa, yaani kufa lazima. Mwambie jirani yako, bwana wewe utakufa tu. Sasa anasema mchungaji tabiri nani? Mimi nakueleza ukweli nilichoambiwa na Mungu. Kufa lazima ufe. Huwezi kukataa. Labda nikupe ushuhuda. Rudi Michael utakuja. Nilipokuwa niko Dar es Salaam, niko na mchungaji wangu. Mwaka wa 92, sijui kama niliwahi kusema hapa. Karibu mwezi mzima tukawa tunapochoa, hatuombi, hatufanyi chochote, tunazunguka mjini, tunakula kwenye mahoteli. Mchungaji wangu alikuwa ananipenda kweli. Kipata hela mtajua leo amepata hela. Unajua kuna watu wakipata hela utawajua tu. Self control haipo, kujitawala. Na shetani huwa anatumia hiyo. Ndio maana wengine wakipata hela hawatulii. Jamani, sokoni, sokoni. Watakuwa chukua, chukua, twende sokoni. Sasa unahangaika, umepata visenti tu hivi unahangaika. Fanya vitu vinavyoeleweka. Kama ni budget, ulimpanga, uliomba Mungu akupe pesa, fanya vile vitu, andika kwenye diary yako, kwenye kitabu chako, kama nitafanya nitafanya. Sasa yule mchungaji simsemi mbaya, alikuwa anajali familia, lakini akipata pesa utajua amepata pesa. Mwezi mzima akaniambia, mwanangu, tumeomba sana, tumefunga. Mwezi huu hakuna cha kufunga wala chochote. Ni kweli kula ni baraka, ni lazima tule, tujae, tufurahi kwa sababu ni duniani. Sasa Mungu alinifundisha kitu kimoja. Siku ile nimelala baada kama wiki 3 hivi, sijui kama niliwahi kusema, nirudie tena kwa faida wengine. Nimelala kwenye chumba changu, akawa nimeona ili anga limetoka, narudia tena kwa faida wengine. Alafu nikamwona mtu mwenye mabawa. Nilimuona mimi mwenyewe kwa macho, nimelala kwenye chumba, kwenye mabawa, nimelala kule kwenye chumba. Anateremka, anakuja akateremka mpaka kwenye kona ya chumba. Ina maana malaika. Kama wewe utakufa, watakuja malaika watakatifu. Na haya ninayokuambia utayaona kama utaishi kwenye maisha safi. Sio hadithi, sio maono, ni halisi. Alipokuja yule tena alikuja na fimbo, ameshika kama fimbo inang'aa sana ya dhahabu. Lakini alikuwa na baba. Mimi niligundua baadaye malaika kwamba maana ni makerubi yale. Wana mabawa. Sasa akawa amesimama pale, alichofika akaniambia, George, nimekuja kukuchukua. Sasa mimi si ninamuona. Nimelala lakini namuona. Unajua huyo mtu wa ndani hafi, anaona kila kitu. Hiyo nafsi, hiyo roho inaona. Anaambia, George, nimekuja kukuchukua. Nikamwambia, wewe ni nani? Akaniambia, mimi ni Mjoli. Sasa nikaona natafakari Mjoli, Mjoli, kanipeleka kwenye kitabu cha Ufunuo. Niambia Mjoli huyo ni malaika, huyo ni mjumbe, ni mtume. Nikajua kumbe ni malaika sawa.
Nikamwambia mimi bado sijamaliza kazi. Akaniambia, unakumbuka ulivyoambiwa na Bwana wako? Unajua wewe unaona kama mchezo, lakini kila mtu ataenda kujibia. Mnanielewa eh? Sio kwa habari ya kuitwa. Mimi wakati huo ndo najifunza huduma chini ya mchungaji, niko mwinjilisti. Ni mshirika, lakini ndio huduma ya uinjilisti inachipukia, lakini ni mshirika. Kila mtu amepewa huduma, kila mtu ameitwa. Akaniambia nimetumwa na Bwana wako. Nikasema mimi sijamaliza kazi, nabishana naye. Nikasema mimi siendi. Huwezi kushindana na malaika. Nataka nikwambie siku ya kufa. Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 12. Kwa wakati wako anasema siku hiyo ni ya kutisha, ya giza kuu, maana roho inamrudia Muumba. Suleiman aliiona siku ya kufa. Anasema siku ya kutisha hasa kwa wenye dhambi. Sasa nikawa nabishana na yule malaika. Nikasema mimi siendi. Kwani anabisha? Alichofanya alifanya ile fimbo alizungusha cha. Yaani ulikuja upepo wa kisulisuli mweupe hivi ukaninyanyua cha. Nikasimamishwa. Yaani nilale. Alifanya hivi cha, nikajikuta nimesimama hivi. Huwezi kushindana na malaika. Na ndio maana hata hao malaika wa uovu hatuwashindi kwa akili. Sikilizeni kabisa. Hao malaika walioasi hatuwashindi kwa akili, ni roho. Mnanielewa watu wa Mungu? Hawa malaika hawakunyang'anywa nguvu. Mapepo, mashetani hawakunyang'anywa nguvu. Hatuwashindi kwa akili ya darasani. Lazima tujae roho. Mnanielewa? Hawa walioasisiwa kuwapuuza, tunawashinda hawa tukiwa rohoni. Lazima tufanane naye. Tunafanana katika roho, tujae roho, tuwe watakatifu, ndio tutamshinda shetani na malaika zake. Niliponyanyuka, kilichotokea namuona anaenda mlangoni, mlango unajifungua wenyewe. Malaika wana nguvu. Malaika wana nguvu. Ni viumbe vya kiroho. Na sisi ili tumjue Mungu lazima turudi katika roho. Mnanielewa watu wa Mungu? Ili tumwabudu Mungu katika roho, turudi katika roho, tuwe wa rohoni, tujae roho, tuache bla bla, kuabudu kijanja kijanja. Hapana, tuwe rohoni, ndio tutamwelewa huyu Mungu. Korabasike rabasheke korabashaka korabashaka. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kuwa rohoni, kumjua Mungu kunatakiwa elimu ya kiroho. Na roho ukimjaa, ukijazwa atakufundisha namna gani ya kuishi na Mungu. Achana na mambo ya kuabudu kiakili, kutembea kiakili sawa, akili na sehemu yake, lakini sasa hivi ni zama za Roho Mtakatifu. Kaja akanishika mkono, njoo Michael. Akanishika mkono hivi. Nikaanza kusema naye, wewe ni nani? Narudia tena namuuliza. Asema mimi ni Mjoli Ananai. Alikuwa ni mweupe tu lakini ana mabawa. Na kuelezea kwa sababu niliona. Yaani kilichotoka huku alipokuja aliponitoa ilibakia ganda. Yaani ukija kutolewa wewe mchana, akija malaika huku linabakia ganda na anasema amekufa. Watu wanalia. Hili ganda halina maana hili. Watakatifu nisikilizeni. Hili ganda linalokushawishi kutenda dhambi, linalokukosesha usije kwenye maombi, hutaki kumtolea Mungu, hutaki kufanya kazi ya Mungu. Hili ganda lilishahukumiwa kifo, hili linakufa muda wote. Si mnanielewa? Hata ulilishe, hata uliveshe, hata ulilaze, hata ulihudumie, hili linakufa muda wowote. Lakini huyu wa rohoni afya anaondoka. Huwezi kushinda siku hiyo. Akaniambia mimi ni Mjoli. Nikamuuliza, mimi mbona sijamaliza kazi yangu? Nilipewa kuhubiri. Aliniuliza Kumbuka hata na wewe ulipookolewa uliambiwa nini? Kila mmoja hapa kuna kitu ambacho aliambiwa afanye. Kila mmoja kumbuka siku ulipookoka, ule moto, yale maagizo, ulikuwa uambiwi kuwahi kwenye ibada, ulikuwa uambiwi kufunga, ulikuwa uambiwi kutoa. Wewe mwenyewe na hiari yako uliambiwa nini? Na ndio hayo takiwa kudai Mungu. Baadaye kumbukumbu akanirudishia memory, yani kumbukumbu zote nilipookoka. Anambia alinitia kazi ya utume kupanda makanisa na kuhubiri Injili. Sasa wakati huo akaniuliza swali, haya mwezi mmoja huu umefanya nini? Yaani kila sekunde, kila saa inahesabiwa kwenye mambo ya Mungu uliyofanya. Na ndio maana watu kwa sababu hawako rohoni wanajali vitu vyao kuliko mambo ya Mungu. Unapoteza. Sisemi usifanye, lazima ubalance. Nikakumbuka, nikasema sasa niache kwanza nifanye. Ananiambia mimi sio kazi yangu, mimi nimetumwa. Alichoniambia, nyanyua mkono. Kanyanyua mkono juu. Alafu ulikuja ule upepo wa kisulisuli kama barafu ghafla. Sasa hatuwezi kwa sababu ya mkutano, tulifyatuka tu juu. Swa! Tukaanza kwenda juu. Nenda Michael. Na haya utayaona utakapokufa katika dhambi. Sio kwamba ni kesho. Ukifa sasa hivi ukiwa umekaa vizuri, umejaa Roho, yaani malaika watatokea, utakwenda pale. Tumeenda, mimi nilikuwa sijui kwamba kuna mbingu na mbingu. Tulijifunza hapa Jumapili, hii Jumatatu, napoendelea na somo la vita vya kiroho. Hii mbingu hii ikapasuka. Kwanza tukapita yale mawingu, maana hapa kuna mawingu hapa. Si unaona unapopaa kwenye ndege, wale wanapaa ndege kuna mawingu hapa, haya mawingu sio mbingu. Lakini tukaenda mbali mpaka kule mbali kuna mbingu. Tulipofika ikapasuka kama kaa. Ilipofika tukakaa, tukafika mahali niliona theluji tu. Akasema hapa tunapumzika. Hapa tunafanya nini? Tunapumzika. Nikaiona mbingu ingine tena juu. Yaani kama nilivyoona hivi hivi ninavyoona, nikaona ingine tena juu. Na Paulo mwenyewe aliona. Anaambia hapa tunapumzika. Sasa tulipokaa, tumekaa tunahojiana naye. Tunahojiana naye. Nikamwambia Bwana, mimi nilipewa kazi ya kuhubiri, nirudishe kwa nini unakuja kunichukua? Akaniambia mimi nimetumwa na Bwana wako. Aliyekutuma sio mchungaji. Aliyekuokoa sio mchungaji. Aliyesema na wewe sio mchungaji. Mchungaji ametumika kuhubiri. Aliyesema na wewe Mungu na Mungu na Mungu amesema na wewe ndiye atakayekuuliza, wala sio mchungaji. Kwa hiyo usipofanya kwa wajibu, wala mchungaji hana sehemu hapo. Amesema mimi na wewe Mungu. Anasema na wewe Mungu. Ndio maana mimi nakazana kwa sehemu yangu. Kilichotokea nikamwambia nirudishe. Akaniambia hapana. Nikaanza kupiga kifua. Naanza kulia pale pale, nalia chini ya miguu ya yule malaika. Nirudishe. Nikasema nini mimi? Nilitu kwanza kabla hapo sijaenda kwenye ripoti, nimekumbushwa. Nikamwambia aliyekutuma ni nani? Kwanza nikamuuliza wewe ni nani? Anasema hili ni Joli. Akarudia tena. Nikakumbushwa kwenye Ufunuo, Joli ni mjumbe au malaika aliyetumwa, mtumishi. Haya, nikasema aliyekutuma nani? Nikarudia tena. Anasema kwani humjui bwana wako? Alirudia swali hilo. Akarudia tena, kwani humjui bwana wako? Unajua unaweza ukaishi alafu usimjue Yesu. Unanielewa? Usimjue Yesu. Ukimjua Yesu hutampuuza, hutazembea, utawajibika. Sasa hivi watu wanazembea kwa sababu hawamjui Yesu. Shida ndio hiyo. Akataja lile jina. Unajua huko tunataja jina. Ndio maana Biblia nikawa nimepata fasiri kwamba usilitaje jina, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Yaani kutaja taja tu hivi. Unajua kilichotokea? Akasema Bwana wako Yesu. Nilisikia kama radi hii jina Yesu. Yaani ni kama radi. Aliposema Yesu ni kama kupigwa na radi. Unamsikia? Aliposema Yesu ni kama radi. Yaani ndio nikafunguliwa macho, nikaanguka chini, nikaanza kulia, Yesu nisamehe, Yesu nipe muda, nirudishe Yesu, nirudishe. Nikaa nasikia sauti, nilikutuma nini George? Nilisema una muda mfupi wa kuishi duniani. Mbona mwezi mzima umekaa unacheza cheza, unafanya vitu vyako? Nataka nikwambie ndivyo itakavyokuwa. Nasikia sauti ya Yesu. Nilikutuma nini? Umefanya nini? Nikaanza kuomba, nirudishe mimi, nirudishe, nitaenda kufanya Yesu, nirudishe, nisamehe, nirudishe Yesu. Unajua kilichotokea? Nilirudishwa kama umeme, yaani nilirudishwa, ndio kurudishwa kwenye mwili. Hebu njoo hiyo mic uone. Sasa huku ninalisimama hapa, huku nasema nirudishe, nirudishe, nirudishe Yesu, nirudishe tena kuhubiri. Unajua kilichotokea? Huu, yani ina maana kwenye mwili wa kawaida ungekuwa umekufa. Nilirudi tu ghafla, ndio kuzinduka. Sauti naisikia, nitakuja kama mwivi, nitakuja kama mwivi. Anaambia sasa sikutaki Dar es Salaam, nenda kwa watu wa nyumbani kwenu, unakalia nini hapo? Unakula kula mikate na siagi na sausage. Mchezo. Yesu sio mchezo, sio kula sausage na mikate. Unafikiri nilikuja kusini mimi? Mimi nilikuwa sipendi kukaa huko. Napenda Dar es Salaam. Sijaja kwa bahati mbaya. Sasa hata swala la kuacha uaskofu, watu wanaona kama kachanganyikiwa fulani, labda bwana huyu anajitafutia nini? Ni Mungu anasema nina muda mfupi, na ndio maana naomba niongezee hata miaka 30. Sasa wewe una muda mfupi. Nataka nikwambie, sio kwamba nakumwambia kaa vizuri. Kaa vizuri. Kuna watu hapa watavumu hapa. Kwani ulitegemea Mama Kashaga angeondoka? Lakini angalia alivyoondoka, umebaki ushuhuda mtaani pote. Tuache alama duniani. Tunafanya nini? Pesa zetu zinafanya nini? Hata ukifa sasa hivi, malaika wakija, utaenda wapi? Karaboseke. Rikaraboseke. Rikaraboseke. Wakorintho wa kwanza sura 15, malizia kwa hayo. Karaboseke. Nasikia ndani ya moyo wangu kulia. Ndani ya nafsi yangu nasikia kulia. Korabashika. Wakorintho wa kwanza sura 15. Rudia. Mstari wa 44 na 47.
Tusoma Biblia inasema mstari wa 44, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Kwa hiyo huwezi kukataa huo mwili wa asili ndio roho au nafsi, utu wa ndani. 47.
47 inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Tuliona hiyo. Kwa hiyo hiyo miili ya kiroho, wewe na mimi hatufi, ile nafsi haifi, inaenda mbinguni kule tulikotokea. Sawa jamani? Hata kama utakufa leo. Sasa hapa soma Wakorintho wa kwanza sura 15 50 hadi 53. Hata kama utakufa leo, wewe utaishi. Soma. Sijui kuna watu wanataka kusafiri hapa. Mbona ujumbe huu mkali sana? Mbona kuna watu wako tayari tayari hapa nini? Watu wanaogopa kufa. Yaani ukifika mahali pa usisome. Ukifika mahali pa kuogopa kufa, ndugu yangu, tengeneza. Soma.
Tusome Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 50 mpaka 55. Biblia inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala Uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Yaani hatutakufa sote wakati wa kuja Yesu.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Unyakuo.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Ishia hapa. Kwa hiyo lazima huu uharibikao, huu wa kuharibika udongo, lazima uvae kutokuharibika. Unaona? Yaani atakapokuja Yesu, yaani hata sasa hivi ukifa katika Bwana umeishi matakatifu, usikate tamaa. Lazima wakati ule utafufuliwa uvae mwili wa kiroho. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 10 na ngapi? 11:25 26. Soma hapo. Matumaini haya. Mtu anayemwamini ajapokufa atakuwa anaishi. Anazungumzia nini? Mwili wa kiroho, roho yake itakuwa inaishi ujapokufa. Soma
11:26.
25 na 26.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Ujapokufa utakuwa unaishi. Anaishi nani? Yule wa ndani. Njoo mbele. Mimi jamani, leo nitahubiri kwa mfano. Yaani wewe ukianguka tu ghafla umepinduka, umechomoka huko. Huyu anakufa, lakini anayezungumzwa hapa ni huyu George wa ndani. Ujapokufa katika huu mwili wa nyama, lakini utakuwa unaishi katika nini? Katika roho, katika nafsi. Kwa hiyo sisi hatufi. Huyu wa ndani hafi, na macho yake na ufahamu wake na akili zake, kila kitu na miguu yake, sio kitakuwa kivuli fulani. Yaani wewe ulivyo hivyo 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 hivyo, unakwenda sehemu moja kati ya hizi mbili. Wenye dhambi, ukifanya dhambi unaenda huko. Watakatifu wapi? Jamani, mbinguni. Nenda mbali. Tunayobeba miili, tutakayobeba miili ya kiroho ya utukufu mkubwa, mizuri, isiyo na magonjwa. Hii miili haina magonjwa tena, kilio hakuna, kuugua hakuna, sijui kutegemea bajeti tunazozipanga sasa hivi, hakuna cha bajeti ya chakula. Jamani, mnanielewa? Hakuna bajeti tena, hakuna kusafiri, sijui kulipa mabasi, kusafiri kwenda Marekani, kwenda Sweden, kwenda Canada, hutalipa. Ingawa kipindi cha miaka 100 ile 1000 hawatakabeba miili ya kawaida watatumika bado, watazaliana. Lakini sisi raha yake kwamba utakuwa na miili ambayo ile aliyobeba Bwana Yesu, ingawa inaweza kula, haitegemei chakula ili iishi. Yaani hiyo miili utakayebeba ya kiroho mipya haitegemei chakula ili iishi. Sasa hebu ni raha iliyoje! Sasa huu mwili wa kawaida ukudanganye kweli ukupeleke motoni? Muulize jirani yako, hivi huu mwili wa kawaida ukushawishi kweli kabisa miaka 70 80 ikupeleke milele motoni? Mwambie jirani yako, hivi kweli? Hebu semezana bwana, mchangamshe, inawezekana alikuwa anasinzia sinzia. Yohana 24 40 36 43. Hii nataka ikolee, inamalizia sasa hivi, siogope. Siendi kwenye matatizo ya watu wa leo, lakini malizia. Yohana 16 tuone hii miili. Mungu akitupa neema tutaenda kuangalia nini kitatokea wakati wa unyakuo. Haya ninayosema kwa wiki hizo zijazo tutaenda kuangalia, tutaanza na somo letu tena ya siku za mwisho, tutarudia tena na mara kurudia. Niishie hapa leo haya maandiko. Hebu tusome hiyo Yohana 24 36 hadi 43. Yohana, sorry, Luka 24 40 36.
6 hadi 43.
Tusome.
Alafu mwingine afungue Yohana 20 11 18.
Luka inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao.
Yohana 20 mstari wa 11 hadi 18. Au hiyo acha, soma Yohana 20:19, mstari wa 19, afu uruke usome wa 20. Hiyo utaandika tu Yohana 20 hiyo mstari wa 11 hadi 18, lakini ruka sasa Yohana 20 mstari wa 19, alafu uruke usome wa 26 tumalize.
Tasoma. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama kwa katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu.
Kwa hiyo uthibitisho wa maandiko na kanuni ya kutafsiri maandiko lazima kuwe na vifungu zaidi ya viwili vitatu. Kwa hiyo hilo ni fundisho ambalo lazima tulisimamie na tunaliamini. Kama maandiko yanajirudia, ina maana kwamba lazima hilo fundisho ni la muhimu, lazima tuliamini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Yesu alifufuka, alibeba mwili wa kiroho. Milango Biblia inasema imefungwa. Ina maana hii miili ya kiroho haizuiwi na paa. Nilikuwa najiuliza wakati wa ufufuo wa kurudi Yesu itakuwaje? Makaburi yatatikisika, yatafanya nini kama Yerusalemu? Akaniambia no. Unajua itakayochomoka ni miili ya kiroho. Sio kwamba kutatikisika. Si mnanielewa? Ni jambo la kiroho. Atakapotokea wakati wa unyakuo, atakuwepo angani. Awamu ya kwanza ya Yesu ya kurudi, anarudi kwa ajili ya kanisa. Jamani, mnanielewa? Ingawa kibiblia tunaamini kurudi kwa Yesu, atarudi, ataonekana wazi, lakini hiyo ni fumbo kwa ajili ya kanisa. Atarudi kwanza kwa ajili ya kanisa. Hii ni siri, ndio inaitwa unyakuo wa kanisa. Sasa tendo hilo ni tendo la kiroho, atakuwepo kule angani. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17. Biblia inasema atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Sasa Yesu atakapokuja hataonekana waziwazi kwanza. Mbinguni atakachoshughulika na watu waliokufa katika Kristo, maisha matakatifu, sio waliokufa katika Kristo wakiwa na dhambi, hapana, walioishi maisha matakatifu wamelala. Yaani wote wenye dhambi watabaki kwanza huko chini, wasubiri kinumenume cha mwisho. Nimefundisha sana. Wenye dhambi wote kuanzia Adam mpaka kipindi cha mwisho, mpaka kanisa linanyakuliwa, wenye dhambi watabakia huku. Sasa kanisa ni mtu aliyeokoka lakini aliyeishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wale walioishi maisha matakatifu wataisikia ile parapanda, miili ya kiroho itatoka, sio kama makaburi yatapasuka, itachomoka tu. Wakichomolewa huku, sisi tulio hai dakika moja huu mwili wa kawaida unabadilishwa. Tukishabadilishwa dakika moja ndio tunaungana nao. Sasa hilo jambo ni la kiroho. Sasa kwa nini alizungumza? Bila Roho Mtakatifu hupai. Ndio maana shetani anazuia watu wasijazwe Roho Mtakatifu, anataka wabaki. Shetani anazuia watu wasijae Roho. Jambo la kwanza, watashinda dhambi, watashinda vishawishi, watashinda majaribu. Shetani anazuia kanisa lisijazwe Roho, lisimjue Yesu.
Sema na watu, ufanyeje sasa? Ufanyeje? Napomaliza kama hivyo basi, ufanyeje? Kama umejikwaa, tengeneza. Ulikuwa mzembe kwenye maeneo ya Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Ulikuwa mvivu kwenye mambo ya Mungu, hudhurii ibada bila sababu, mwambie Mungu nisamehe, naanza upya kuhudhuria ibada na mafundisho kwa faida yako hiyo. Ulikuwa uombi, sasa hivi anza kuomba, weka ratiba za maombi, kuja hapa kwenye maombi. Ulikuwa unakataa kujazwa Roho na kunena kwa lugha, ruhusu ujae Roho, nena kwa lugha, ni kwa faida yako. Ruhusu Roho, ni kwa faida yako. Jamani, Yesu anarudi. Nataka niwaambie hivi, Yesu anarudi haraka mno. Yale yote yaliyotabiriwa yametimia. Nyinyi mnafuatilia kwenye mitandao, Wayahudi wanaandaa kwa ajili ya kujenga hekalu pale, lakini hawezi kulijenga maana mpinga Kristo atawasaidia. Na sasa mpinga Kristo hawezi kuja mpaka sisi tumenyakuliwa. Ndio maana wameandaa vyombo vya hekalu tayari, wameandaa makuhani tayari wapo, wameandaa wale ng'ombe wa sadaka, na katika mji wa Yerusalemu ule nje ya mji kwa ajili ya kuanzisha kutaka ibada zao, wanasema wanaweka mji wakfu, wamemchinja ng'ombe pale, wametoa sadaka. Hayo yote ni maandalizi. Sasa utasema nini? Na ndio maana vita vya mataifa lazima vitokee. Haya yote ni maandalizi ya mpinga Kristo. Sasa muda wako uliobakia, tunasema tuko juma la 69.99, bado sekunde moja. Ikifika juma la 70 sisi hatupo hapa. Hilo juma la 70 litatimia sisi tukiwa tumenyakuliwa. Nilifundisha sana, muda uliobakia ni mdogo, na Mungu ameniambia waambie watakaosikia watapona, watakaosalia basi. Lakini nikupe angalizo ninapomalizia, simama juu. Nikupe angalizo na kuandaa ili Yesu akija kunyakua. Yaani hii tabu unayoiona sasa hivi, mateso lazima yatimie. Ni kipindi cha kupepetwa kwa kanisa, kupimwa imani. Ndio maana unaona vita ni kali, uchumi umebana, magonjwa ndio hayo, kila kona upumui. Ni wakati wa kupimwa imani, usiache imani. Sasa nisikilize, mwambie jirani yako ukibakia kwa bahati mbaya, mpendwa, mwambie hivyo, ukibakia kwa bahati mbaya. Sikiliza. Narudia ili iweka sawa sawa, ukibakia kwa bahati mbaya usikubali chapa ya mpinga Kristo. Mwambie hivyo, usikubali chapa. Mimi namaanisha hapa, utakumbuka haya maneno. Yaani wenzako tulikuwa tumeondoka, alafu ghafla unajikuta umebaki. Usikubali kupokea chapa ya shetani. Usikubali kupokea chapa ya mpinga Kristo. Afadhali hiyo miaka 7 uteseke, uuawe, uchinjwe, maana watachinjwa watu wengi. Nusu ya kanisa wazembe watabaki. Wakristo hawa dini hawa hawatakubali, sijui Anglikana, Romani, sijui Moravian, hawatakubali. Hata Waislamu wengi wataokoka, hawatamkubali mpinga Kristo. Ndio kipindi cha wokovu wao, ndio wanaitwa wafia dini. Kwa hiyo usiwadharau hao wengine walioko huko. Hao wameandaliwa kuwa wafia dini, wataitetea imani. Na hawa Yohana aliwaona. Ukisoma Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi 13 pale anauliza Yohana, hawa watu wametoka wapi? Malaika anamuuliza Yohana, unajua watu wametoka wapi? Watu wa kila taifa na kila kabila na kila lugha wametoka wapi hao? Akasema, Bwana unajua wewe. Malaika yule mzee akamwambia, hawa watu wanatoka kwenye hiyo dhiki iliyo kuu, wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Watu wa kila taifa na kila lugha na kila kabila watauawa.
Sasa kwa nini uchimbe wakati huu? Sasa hivi ni kuishi maisha matakatifu na kujaa Roho. Yesu akija kunyakua. Usije ukasema mchungaji Elia kuniambia, mimi nakuandaa kwa neno la kinabii. Hili ni neno la kinabii. Ndio maana Mungu akaniambia waambie wao ni roho, hao sio pao. Wanapoishi ishi kwa uwiano, fanya biashara, fanya kazi, sio kwamba uache. Endelea, endelea, lakini unatembea, Baba nisamehe, Baba nisamehe, nishike mimi, nishike. Kanisani unakimbia, kwenye maombi unakimbia, unafanya biashara, unajenga, unafanya kila kitu, huachi kujenga, huachi biashara, lakini maombi sana, kazi, kuimba sana, kumtumikia Mungu sana, yaani una balance nusu kwa nusu. Sawa jamani? Sawa wapendwa? Mchana wa leo Roho Mtakatifu yuko hapa. Unasema kwa kweli mimi hata Yesu akija hapa nguvu sina ya kunyanyuka kwenda juu. Natamani nguvu ya Mungu. Wewe mwenyewe mimi wala sitakwambia. Unasema nahitaji hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Unatamani hizi nguvu, na hizi nguvu inatakiwa zitamani wewe. Mtu binafsi na Mungu wake ndio anasikia haya. Mtu binafsi wewe mwenyewe unajijua. Kabla praise hawajaimba, wewe unasikia ndani ya moyo wako kwamba unahitaji hizi nguvu ili usikie, ili uone, ufanye mapenzi ya Mungu, urudishiwe ile hali ya mwanzo. Nimesema kunena kwa lugha ni ishara ya nje, lakini uthibitisho wa Roho ni kusikia connection na Mungu, kusikia na kuona. Hiyo ndio tunaitaka irudi. Karamuso. Unasema kwamba nahitaji hizi nguvu, nimepoteza connection, nimepoteza mahusiano na Mungu. Zamani nilikuwa nasikia, zamani nilikuwa naona, zamani nilikuwa naomba sana, zamani nilikuwa natumika sana, lakini ile nguvu imeisha, nataka irudi kama kawaida. Pita mbele wakati praise wanaimba. Tutaomba na wewe nguvu ya Mungu.